Watu wengi wameshtushwa na uwepo wa Ibraah.
Ndio.
Si ndio? Kila siku naongea kwamba kazi zikiwa ndani zinakuwa nyingi. Sawa? Mara mwisho nimetoka kuongea kwamba sio kwamba Harmonize ana nyimbo za Ibraah, hata Ibraah vivyo ana nyimbo zake ambazo Harmonize amemshirikisha.
Ndio.
Sawa? Ila kuna baadhi ya vitu havijakaa sawa. Ushasoma? Lakini tension ambayo imejitokeza pale kwamba kwa nini Ibraah sijui nini sijui kufanyaje. Nimeona vitu vingi, watu wengi wanaongea na Pimbi sijui bana asafiria upepo sijui nini sijui nini. Hivi kweli Harmonize asafiria upepo Ibraah? Kweli inakuja akilini kweli? Kwa hiyo tumempa time kama dogo. Na Harmonize ni msanii ambaye toka nimjue ni msanii mwenye busara, hapendi vita, hapendi maugomvi, si ndio? Yaani yeye kuzungumziwa kiubaya, yeye hapendi. Anataka kuzungumziwa tu kivizuri kikazi. So kama ingekuwa mimi au mimi kama ndo Harmonize, yani tufanye mimi ndo Harmonize, nisingeweza kuweka ile ngoma kwa sababu ya Ibraah. Kama ndo mimi hapa.
Kwa vitu gani mmefocus kama Konde Gang Ibraah kuwemo kwenye ile ngoma?
No, sio kufocus, ni kazi. Sawa, ni kazi mzuri, huwezi kuiacha ndani eti kwa sababu Ibraah yupo. No, Ibraah alikuwepo Konde Gang na alikuwa familia ya Konde Gang na tulifanya naye kazi Konde Gang, au sio bana? Kwa hiyo alivyotoka ametoka yeye, kazi ziko ndani na hatuwezi kuzifungia kazi afu kazi mzuri kama hizi. Lazima tuzitoe.
Ndio.
Hapo kikubwa watu wengi wanaweza wakashangaa kwamba kwa nini hivi? No. Kwanza ni mdogo wetu. Sawa. Japo kwamba limetokea hapa na pale, lakini isiwe sababu ya sisi na Ibraah eti kukunjiana, no. Sawa bana. Isiwe sababu ya sisi na yule dogo eti kumwombea mabaya, hapana. Sawa bana. Njia moja, mkoa mmoja, wilaya moja, kijiji kimoja. Sawa bana. Mimi naanzaje kumchukia Ibraah? Ushasoma sijui. Siwezi kumchukia Ibraah. Sawa. Na ila tu kwamba siwezi kukaa kwenye media nikaanza kumzungumzia kwa sababu hayupo kwenye project zangu za kazi.
Ndio.
Sawa bana. Mimi nafanya kazi Konde Gang, sifanyi kazi kwa Ibraah. Kwa maana kama Ibraah angekuwepo pale maana yake basi ni familia vile vile. Na ndio maana kwangu mimi toka Ibraah haondoke zake sijaposti. Sawa bana. Si yani sijui kama unanielewa, kwa sababu tupo kwenye chungu cha familia.
Ndio.
Kwa hiyo wewe ukiondoka, sio bana, sisi tunabaki. Na sisi kama tunabaki basi haturuhusiwi kukupa wewe ya time. Ushaondoka bana.
Tunaomba wajibu na watu ambao wanasema kwamba Harmonize ameposti hii ngoma ili kutembelea upepo wa Ibraah.
Ibraah ana upepo. Nikizungumzia Ibraah ana upepo, ana ngoma gani? Hebu top level, hebu niambie hapa. Ibraah ana ngoma gani ambayo tunasema yes hapa Harmonize ametembelea upepo? Yaani Harmonize atembelea upepo? Mwambino mwenyewe anatembelea upepo, Harmonize atembelea upepo wa Ibraah. Wewe sasa hivi hapa unaona wewe Harmonize akitoa ngoma na yeye katoa ngoma. Anataka zifanyaje? Sio unanielewa sijui. Anataka ndio maana nikakwambiaje Mwambino sasa hivi mipango ana. Anashindana nani? Na Harmonize. Nilishaongea mapema. Toka mwaka juzi nishaongea. Sawa bana. Mwambino mipango hana. Hebu kabla tujaendelea na hii story ya familia ya Konde Gang. Sapampa ndo nini? Yaani nini? Hebu unaweza kuninyoosha meza na katukana hapo. Nini inaitwa?
Sapampa.
Sapapa au sapampa?
Sapampa.
Kwani Mario aliimbaje? Mario aliimba nini? Sapampa au na nini?
Sapampa.
Na yeye?
Sapampa.
Nini maana yake sasa? Mario, kwani Mario si ameimba ngoma tete pa pam pam pa au nini ngoma yake inaitwaje? Ndio sapampa sijui. Na huyu ngoma yake hamna mipango, hebu tuachane naye kwanza afu tutakuja kumdisi baadaye.
Sapampa.
Umeelewa sijui? Kwa hiyo tukija kwenye Ibraah hatuwezi kumind Ibraah.
Ndio.
Ibraah ni familia yetu. Na hata kama Ibraah akitaka collab na Harmonize, kama na Mtonye collab inakaa mezani, fresh mambo yanaenda. Kwa sababu ni familia yetu. Kwa hatuwezi kumtenga kama watu wanavyodai. Sawa bana. Na hatuwezi kumwacha vile kama watu wengine wanavyofikiria. Si ndio bana? Hata kama tutavyomuona kabisa anateatea fulani hivi. Si ndio bana? Lazima tutamsaidia.
Ndio.
Hatuwezi kudhalilika mjini eti kwa sababu ya Ibraah. No, Ibraah ni familia yetu. Kwa sababu Ibraah akizalilika, Ibraah akishuka, tunadhalilika sisi unajua.
Ndio.
Au unaogopa? Si ndio? Tunasema sisi, si ndio? Lakini ona hii ngoma Friend Zone jinsi Ibraah alivyotembea mle ndani. Utasema Ibraah bado yupo Konde Gang? Kwa hiyo huyu ni ndugu yetu. Hatuwezi kumtenga. Mafansi wana uwezo wa kuongea chochote kwamba tunatembelea nini, tunatembelea nini, tunatembelea no. Hamna kitu tunatembelea hapa. Ila Harmonize ni msanii mwenye akili sana. Sawa?
Ndio.
Toka Harmonize aingie kwenye game la muziki ni mtoto mmoja ambaye anacheza sana na akili za watu. Na ukitaka utoboe kwenye game lazima ucheze na akili za watu. Lazima uzungumziwe kwenye vinywa vya watu daily. Msanii huwezi kukaa wiki moja uzungumziwe. Wewe sio msanii.
Na nimesikia hii nyimbo ambayo imetoka ya Friend Zone.
Yes.
Tumesikia ule ubora wa Ibraah.
Yes.
Ibraah naye ni mtu mmoja ambaye yuko bora sana kwenye mashairi yake.
Na ndo maana mara ya mwisho kidogo.
Sasa kwa kupitia hivyo vitu ambavyo tunaviona ngoma zake kuwa kali sana, kuna pengo pale Konde Gang tena kubwa tu.
Hamna pengo lolote blaza. Pengo? Hamna pengo jomba. Wametoka wasanii wangapi pale? Unajua Kama ungeniambia kuna pengo, wasanii wanatoka alafu Harmonize anashuka kigame, hapo ningekubaliana na wewe. Sawa, wawepo wasiwepo, sawa bana, Harmonize atabaki ni vitamin music kwa jamii mzima na familia yake ya pale, ambao kama wasanii wangekuwepo au wasingekuwepo, na wasanii wote ambao wako pale, michoro yote anaandika Harmonize. Na ndio maana Harmonize Ibraah alimwambiaje mara mwisho, hii ngoma ya kukopi na kupaste, ndio bana, sio level zako.
Ndio.
Watakudai watu hip hop ngoma kama hii utaitolea wapi? Wewe ngoma zako ni za mapenzi na ndio unaondoka sana na viewers huko. Sawa? Sasa umeona jinsi gani alivyodondoka humo ndani? Kwanza kakaza sauti.
Ndio.
Ushasoma, sio Ibraah yule. Inaonekana Harmonize alimtengeneza humo ndani. Kwa sababu Ibraah nikimsikiza humo ndani naona kabisa Ibraah sio yule ambaye kulalamika lalamika sana, umeelewa sio? Kakaza fulani. Yaani nikisikiza ngoma kati ya nani, kati ya Harmonize na Ibraah, nikimsikiza vizuri Harmonize kwa sababu ameleta story fulani hivi. Mimi na rafiki yangu sijui unajua zile? Unajua zile?
Ndio.
Yes, ila Ibraah amekuja kuonesha kwamba si ndio bana? Blaza, mimi mwenyewe sio mdogo sio dogo janja, mimi mwenyewe ni mtu mzima afu najua kukanyaga verse kama hizo.
Ndio.
Nimependa sana. Yaani natamani Ibraah angekuwepo kwa Konde Gang.
Kwa natamani.
Amepita vizuri. Sawa, tena kapita vizuri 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 mno. Na ndio maana nikasemaje? Ibraah ni dhahabu. Ila je, inaenda kukaa kwenye kabati gani hiyo dhahabu? Sababu dhahabu na sehemu yake ya kukaa. Sio mezani, sio kwenye sofa. Ndio maana vile vitu kama wenyewe mkivaa, mkienda kuvivua kuna sehemu zake mnahifadhi. Sio unaweka tu no. Si ndio?
Ndio.
Je, ile dhahabu kabati gani linaenda kukaa? Si ndio? Sasa kwa mfano interview za Ibraah alizozifanya hapa karibuni, wewe ulifikiria Harmonize angeweza kutoa ngoma kama ile ambayo ameshirikisha Ibraah? Mimi nisingeweza kufanya, mimi binafsi Dingano. Yaani kwa jinsi Harmonize 20,000 Kajala sijui nini hivi na hivi hivi na hivi, anatesa sijui nini sijui nini sijui nini. Yaani anaongea vitu vya hovyo. Kama ndio ingekuwa mimi ile ngoma ningabana na nchopa au jembe jembe tia kwenye nini nini wasema tia kwenye dustbin huko. Lakini jinsi gani anavyoonyesha na upendo, sawa bana, hana miemko na vita za mashabiki wanavyoongea mitandaoni, hana miemko Ibraah anaongea kitu gani kwenye interview, hana miemko Ibraah ananitukana vipi, sawa bana, hana miemko. Unakumbuka Ibraah alimwambia anyapa tunda chumbani. Wewe hivi top level ungefanya kweli? Ndio ujue kabisa Harmonize ni msanii wa kipekee, ana moyo wa kipekee. Sawa bana, hapendi magomvi na wasanii wake. Hata ukimkuta kwenye interview zake, ukimuoje engo fulani ambayo unaona kabisa wanataka kumdondosha na watu na kukataa. Umeshasoma? Wewe unafikiri kipindi hichi Harmonize kama angekuwa kumkazia Alikiba, sangemkazia Alikiba kuhusu collab?
Ndio.
Sangemkazia? Lakini kwa nini ameonyesha heshima? Maana yake kuna kitu Harmonize anakitafuta kwenye muziki wa Bongo Flava. Ili baadaye hata kama akipepea basi kuwe na alama. Harmonize sio msanii wa vita. Sio msanii wa magomvi magomvi. Umkute anatukana na wasanii, umkute yani no, hayuko huko. Mara mwisho hapa Harmonize nani bana babangu, Mwambino kakangu, babangu. Waga nijibu hivyo. Lakini mwamba analopoka tu akihojiwa huko.
Ndio.
Ushasoma sio? Kwa hiyo hekima na busara kwenye muziki ni kitu kizuri sana. Na ndio maana Harmonize toka alivyoanza mpaka alivyotoka uchafuni mpaka sasa hivi Harmonize hajashuka chini, na ndio kwanza anaenda juu. Na tukitaka kusema anaenda juu huko kwenye kuta za Grammy huko.
Ndio.
Sasa kuongeza tushazungumza. Sawa. Lakini lazima tuende mbele tuende nyuma. Hii ngoma ya Harmonize ni ngoma moja kali mno. Kama ukikaa chini ukasikiza, hasa kuna hii music ambayo unasikiza hapo kwenye system. Unaona muziki ukigongwa hapo. Ile mwenyewe hata kama ulikuwa mlala unafanyaje? Lakini umenisikilizisha hapa sapa hapa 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 nini sijui nini sijui anataka nini? Anataka sapampa. Sapampa sasa unataka sapampa, sapampa ndo nini? Hivi hiyo nyimbo unaweza kukaa wewe ukasikiza na wajukuu zako au na ndugu zako.